Onyesha tu kiwanja.
Kwa sentimita 2 mtoto yani hashuki, yuko tu pale pale sentimita 2.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Vaines Molel.
Amina.
Nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba sana, limenitesa, nikazunguka sehemu mbalimbali, ndani, nje ya nchi, lakini nikawa sipati upenyo.
Jini mahaba lilikuwa linakutesa kwa namna ipi? Kwa sababu huwa anakuwa na kila namna, kila mtu anakuja na aina yake, kwamba mimi nilikuwa nasumbuliwa kwa namna hii. Sasa wewe kwa upande wako tusikie hasa lilikuwa linakutesa kwa namna ipi?
Well, ilikuwa inafanya mapenzi na mimi asubuhi, au kama nikitaka kupata upenyo wa kitu linakuja linafanya hivyo na kile kitu kinasambaratika. Yaani hata kama ukipata hela huwezi kufanya kitu. Pia linanitisha, linanichanganya. Saa ingine nikilala usiku unasikia kabisa mtu anawasha switch ya taa lakini umuoni. Pia kuna kipindi nikaenda kwenye maombi mazito sana nje ya nchi. Basi nilipotoka kwenye maombi likanijia usiku kwenye ndoto, likaniambia unataka kuniacha. Ikawa imevuka hatua, sio tena swala la kiroho, anakuja yani kwa hali halisi. Leo hii anakuja sura hii, kesho sura ile. Kwa hiyo nikawa nimeshafikia hatua yani nimechoka. Kwa hiyo
Hiyo changamoto umekuwa nayo kwa muda gani? Yaani una miaka mingapi au miezi mingapi katika hiyo hali?
aisee, muda mrefu sana.
Okay, mpaka umesimama hapo manake Mungu amekwisha kukufanyia.
Yeah.
Umeshatuelezea kwamba namna ambavyo ilivyokuwa inakusumbua imeathiri mpaka hata uchumi wako, kwa sababu ukitaka kupata kitu, kufanya kitu cha maendeleo, yeye akija kitu kile hakiwezi tena kuendelea. Mpaka umesimama mahali hapa manake Mungu amefanya. Tuambie Mungu amefanya kwa namna ipi?
Well, mkesha wa tarehe 31 tulivyokuja nikawa namuomba Mungu, nikaambia Mungu ndiyo na mambo mengi ambayo nakuomba, lakini uniondolee tu hili. Basi wakati wa maombi baadaye nabii akaja pale nilipokuwa nimekaa, akaniambia kitu hicho hicho. Kwanza yani alivyozungumza na mimi nilishtuka, nikasema hanifahamu, sijawahi kumuona. Akaniambia wewe una mwanaume anakuja anafanya mapenzi na wewe na hupendi hiyo hali. Akaniambia hii hali itaondoka na wala hautoiona tena.
Kuna watu wanakujia usiku kwenye ndoto.
Sana
Tena wengine wanataka kuchezea mwili wako alafu unashtuka.
sana, lazima niwaote usiku kila siku.
Ha?
Kila siku lazima niwaote
Kila siku lazima uwaote. Wanakujia kwenye ndoto, wanapokuja kwenye ndoto, wanapotaka kuchezea mwili wako, kuna wakati mwingine huwa wanafanikiwa, lakini ukistuka unajisikia vibaya.
sana.
Out! Jesus name. The name of Jesus.
Au nom puissant de Jésus.
Out! Jesus name.
Dehors.
Go.
Va-t'en.
Out!
Dehors.
Jesus name.
Au nom de Jésus.
Jesus name.
Au nom de Jésus.
Mwache jina la Yesu. Go. Ah?
Mwache mke wangu.
Mke wako ulimuoa lini?
Ndio. Nachekesha, huyu ni mke wangu.
Hawa ndo wanaomjia usiku.
Haendi popote pale.
Haendi popote.
Haendi.
Na unatoa maneno makali mbele ya prophet. Haya, na kuamuru mwachie.
Haendi, nimesema.
Out!
Dehors.
Jesus name.
Au nom de Jésus.
Go!
Va-t'en.
Samishike. Samishike. Haya, nenda.
Nimesema niachie.
Mwache, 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 usimshike. Haya, nenda. Kumbe unaenda kwa fujo hivyo. Haya, nenda kiustaarabu haraka. Tulia. Kwa jina la Yesu.
Calm down. In Jesus name.
Toka kwa jina la Yesu.
Par le nom de Jésus.
Out!
Dehors.
Out! Jesus name.
Dehors. Au nom de Jésus. Vous pouvez voir cette télévision.
You're free.
Tu es libre.
Uko huru kabisa kwa jina la Yesu.
Tu es libre au nom de Jésus-Christ.
Ilikuwa tarehe 31 kuamkia tarehe 1, siku ya mkesha. Basi nimekaa wiki nzima, tarehe 31 tarehe 1 ile, hajaja tena, hajafanya mapenzi na mimi, ameniacha, sijamuota na ninajua sitamuona tena.
Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu.
Ulilipokeaje neno la kinabii? Kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba umekwisha kuzunguka sehemu nyingi tofauti tofauti ukitafuta suluhu ya kitu hicho hicho kimoja, lakini haikuwa imewahi kufanikiwa. Hatimaye mtumishi wa Mungu alizungumza katika neno la kinabii, akazungumza kwamba hatokuja tena. Wewe ulilichukuliaje hilo neno la kinabii?
Well, nilifurahi, lakini si unajua jini mahaba lina tabia la kumkatisha mtu tamaa. Inakuambia kwamba ni yale yale tu, hamna kitakachotokea. Nakumbuka hata kipindi cha kwenda kutembea katika kisima, nikawa najisikia inaniambia kwamba unapoteza muda, lakini nikajiambia hivi, kwanza nabii hanifahamu, sijamwambia hiyo issue, kwa hiyo ni Mungu amesema, kwa hiyo imeondoka. Kwa hiyo
Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Kama kuna mtu anapata shida na jini mahaba, kitu cha kwanza usikate tamaa, kwa sababu usipokata tamaa litakata tamaa. Lina tabia ya kumkatisha mtu tamaa, linakuambia mimi siondoki, utakuwa hivyo maisha yako ndivyo ilivyo, itakujia physical, itakuconfuse, yani a lot of frustrations in your life. Lakini kama ukiamua lazima liondoke, litaondoka tu, na wala usikate tamaa.